Tunatekeleza ndani ya zile siku huo umekamilika. Kwa hiyo mchakato wa awali tulishapokea kibali, kimeshachakatwa, lakini pia tulitangaza tangazo, watu wamekwisha omba. Sasa tunaenda kwenye mchakato wa kuita watu kwenye usaili. Tukikuita kwenye usaili, tunatamani ili kupunguza gharama, kwa sababu wengi wanalalamika, natuita kwenye usaili, pesa hatuna, tumekaa muda mrefu hatujafanya kazi. Kwa hiyo tunatamani sasa hivi kila mtu afanye usaili katika mkoa wake anaoishi. Kwa hiyo sasa, ili niweze kukupata na kukupangia kwenye mkoa wako, nitaenda pale kwenye akaunti yako, nitaangalia umeandika uko mkoa gani na upo wilaya gani. Ile ndio itanielekeza niweze kukupangia. Na tunavyokupangia mkoa, maana yake mahitaji yako tunayapeleka pale. Sasa tusije tukakupangia kwa mfano ufanyie Morogoro, kipindi hicho huko Dar es Salaam unaomba, naomba nifanyie Dar es Salaam. Maana yake hautapata nafasi kwa sababu mahitaji yako yako Morogoro.
Lini? Kumbuka huyu bado anaendelea kupambana kutafuta ajira. Hapo kwako ameomba, ni mkazi wa Morogoro kweli. Wakati anasubiria ameleta maombi kwako, amepata sehemu kujishikiza, labda ni Dodoma au ni wapi. Lakini pale anwani ya kuombea ameandika ni Morogoro, ndio makazi yake yalipo. Inapotokea kesi ya namna hiyo, unaifanyaje? Huyu bado mtafutaji, yani anatafuta popote pale anapopata ajishikize kwa wakati huu.
Na ndio maana tumeanza kulizungumzia hili mapema sana. Mwisho wa kufanya hili zoezi ni tarehe 6 mwezi wa 12. Ina maana baada ya hapo tutarajie wiki inayofuata tutaita watu kwenye usaili. Kwa hiyo naomba sana wajitahidi kuuisha mkoa na wilaya uliopo.
Kwa hiyo inawezekana ukaenda ukaboresha tayari, ukabadilisha, ukaboresha taarifa zake.
Hiyo yani sasa hivi ndio maana hichi kipindi mpaka tarehe 6 mfumo uko wazi. Nenda pale kama unatarajia. Wengine sasa hivi tunaenda kipindi cha mapumziko, anajua kabisa sasa hivi niko labda najitolea Morogoro, lakini mpaka hizo tarehe kuanzia tarehe 8, 9, 10 nitakuwa labda Mwanza. Kwa hiyo aende pale katika eneo la current residence abadilishe kwa kuandika mkoa na wilaya anapoishi. Kwa pale ndipo tutakapoangalia na tutamwelekeza akafanyia usaili katika eneo ambalo linaonekana pale kwenye akaunti yake ya Ajira Portal. Lakini pia naomba niwakumbushe, tukiita watu kwenye usaili huwa tunaandika maelekezo ya jumla katika kila matangazo. Naomba sana watu wazingatie yale maelekezo ya jumla. Wengi hawazingatii, matokeo yake wanakuja eneo la usaili, wakati mwingine wanarudishwa. Wazingatie maelekezo ya jumla. Kimuhimu waje na vyeti halisi katika usaili. Vyeti vya taaluma, cheti cha kuzaliwa na kitambulisho. Hiyo ni lazima uje navyo halisi.
Kitambulisho cha
Kitambulisho, hakikisha kitambulisho unachokuja nacho kina picha na majina yako yanasomeka vizuri.
kipi? Cha NIDA, cha kitu?
Kitambulisho tunachokitambua ni baadhi ya hivi nitakavyovitaja. Tunatambulia kitambulisho cha NIDA, hati ya kusafiria, leseni ya udereva, barua ya kazi, na kitambulisho cha kazi, barua ya utambulisho kutoka serikali ya mtaa unaoishi au kitambulisho cha mkazi. Kwa hiyo hakikisha hichi kitambulisho unachokuja nacho kwa wale wenye kazi.
Hiki cha kazi ni kwa wale wenye kazi.
Kwa hiyo
Sasa hii haiwezi kanifanya kwamba nikakosa kazi nikafikiria zaidi ambaye hana.
hapana.
Na tayari unayo sasa.
Hapana. Nimesema ule mchakato hatuangalii, tunashindanisha ule maswali yetu pale. Utakayojibu ndo hivyo. Pale kwenye ukaguzi hatuangalii, tunafahamu kuna waliomaliza muda mrefu kwa sababu hizi ajira kuna kipindi zilisitishwa. Pale katika kujitafuta mtu lazima utakuwa unajitolea sehemu, lakini unajitolea matarajio yako na mategemeo yako uende sehemu nyingine.
Sio pale.
Kwa hiyo inaruhusiwa. Kwa hiyo jitahidi kati ya vitambulisho hivyo. Lakini kitambulisho unachokuja nacho sasa, tujitahidi majina yasomane na majina yaliyopo kwenye vyeti vyako vya taaluma na cha kuzaliwa.
Jamani, isitokee herufi yoyote imekosewa.
Ikitokea kuna herufi imekosewa pale, mapema sana nenda kwa mwanasheria akutengenezee affidavit. Lakini kama una jina la tofauti kabisa la ziada kwenye cheti cha kuzaliwa halipo na huku kwenye taaluma ulilitumia, nenda katafute deed poll. Na deed poll inayotambulika ni ile ambayo inapatikana Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo jitahidi, angalia vyeti vyako hivi mapema, viweke sawa, ukija kwenye usaili utatoboa.
Kusema deed poll kidogo hapo inachanganya. Sije kuwa kesho kusababisha watu wakaenda kujazana huko.
Deed poll inapatikana Wizara ya Ardhi. Usiende kwa mwanasheria tu akakuandikia pale juu deed poll ukaja nayo. Kwa kawaida deed poll inapatikana Wizara ya Ardhi Na wanasheria kule wa Wizara ya Ardhi watakuelekeza, ambao hiyo itasema kabisa kwamba huyu kwa wakati mwingine unakana jina labda ili sio jina langu, nitatumia hili.
Nini?
Au wakati mwingine unasema kabisa kuna kipindi nitatumia jina hili na kipindi nitatumia jina hili na hili.
Kuna kesi nyingine ili kwamba inawezekana wakati unasoma ulitumia labda wasema hapo kwa mfano kama hapa unaitwa Lin Chawala, labda ulitumia Lin sijui Emmanuel Chawala. Hapa kwenye hii Emmanuel baadaye ikaja ikabadilishwa kwenye majina ya wazazi hapa wanabadilika sasa lina ama labda ulisomeshwa na baba mkubwa baba mdogo, wakati ulitumia jina lake. Kwa hiyo vyeti vya kitaaluma vinasoma kule, lakini jina lako halisi sio hilo. Sasa unarudi hapo kwa jina la mzazi, hapo unaenda kwa mwanasheria, kwa sababu inawezekana kuna baadhi ya taarifa zako nyingine zinasoma hili jina la kati lina badilika badilika.
Sasa hapo kwa ushauri ukatafute deed poll, kwa sababu baseline ni ile cheti cha kuzaliwa.
Mhm.
Kama majina ambayo umesomea huku yapo kwenye cheti cha kuzaliwa haina tatizo, lakini kama uliongeza jina ambalo kwenye cheti cha kuzaliwa halipo, manake pale mimi nitakwambia hiki cheti sio cha kwako. Sasa utanithibitishiaje kama hiki ni cha kwako? Utaniambia ili jina nilipata changamoto, lakini baadaye mzazi akabadilisha nikatumia huku. Sasa yale ni historia yako. Mimi nataka kitu ambacho kipo kisheria, kwa sababu tunaendesha usaili kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo tunazungumza kisheria. Na ikitokea sasa nikakupeleka kwa mwajiri, manake akiwa anaingiza details zako katika mfumo wa utumishi wa umma, ule mfumo utakukataa. Sababu kawaida tunajua mfumo lazima majina yasomane. Sasa wakiingiza majina hayasomani, maana hapo inaanza sasa, huyu sio wewe, umetumia cheti cha mwenzio. Tunarudi kule kule, tumeingiza watu feki katika utumishi wa umma.
Kwa pia inaweza ikawa ni kesi kwako.
Kwa hiyo sisi tunawaambia mapema, kama unaona kagua vyeti vyako.
Mm.
Kama unaona havisomani, kama kwa mfano kuna wale wanaitwa Ali, Ali ya I, alafu kuna Ali ya Y.
Mm. Mm. Ya wai ni mwisho.
Wale ni watu wawili tofauti.
Okay.
Sasa ili tuthibitishie kwamba huyu Ali mwenye I na Ali mwenye Y ni mtu mmoja, nenda kwa mwanasheria, nitakutengenezea affidavit itakayosema huyu Ali mwenye I na Y ni mtu mmoja.
Ni mtu mmoja.
Lakini kama wewe unaitwa Ali Shabani Makutupola na kwenye cheti chako cha kuzaliwa kimeandikwa Ali Shabani Makutupola, alafu ukaenda kusoma unaitwa Ali Shabani Muhammad.
Mm. Mtihani.
Nikiangalia hii kwenye cheti cha kuzaliwa ile Muhammad haipo. Mimi najua wewe unaitwa Ali Shabani Makutupola. Hii Muhammad umeitoa wapi? Maanake hivi vyeti vya taaluma sio vya kwako. Kuna mtu umechukua umekuja kuombea kazi.
Ndio maana kwa sababu kwenye mfano huo ndio maana kwa sababu kwamba hiyo hiyo Ali Shabani Makutupola huko anaitwa Ali, sawa, inaweza ikawa hivyo, au mwingine kwamba anaitwa Ali Shabani Makutupola kama ulivyosema, lakini katika taarifa nyingine zinaonyesha kwamba anaitwa Ali Muhammad Makutupola.
Shabani Hussein. Yaani jina la tofauti likiongezeka ambalo halipo kwenye cheti cha kuzaliwa, katafute deed poll. Kwa sababu pale ni watu wawili kabisa tofauti.
Tofauti.
Hiyo haiwezi ikafanya mtu badala ya kuchukuliwa yule ambaye haistahili akachukuliwa yule ambaye labda jina lake pia yameendana.
Kuna jina la ziada. Sasa hiyo itakuzuia, maanake hata usaili hautafanya.
Okay.
Utazuiliwa kabisa katika hatua za awali. Ndio maana tunasema uje na cheti halisi na kitambulisho. Kwa hiyo pale tunalinganisha na kutakuwa na ukaguzi wa vyeti kabla hujaingia kwenye kufanya usaili. Kwa hiyo pale kwenye ukaguzi mtu akikukuta una hizo tofauti hawezi kukuruhusu, utaishia hapo hapo.
Unaishia pale pale.
Na nimesema huu ni ushindani.
Mm.
Sawa eh? Na ushindani ni lazima, kitu kidogo tu kinakutoa kwenye ushindani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo jitahidi usitoke katika hatua za awali. Angalau hata kama unatoka ukatokee mbele, tena hatua nzuri kabisa ukatokee ubaki kwenye kanzidata. Si usitoke hapa mwanzo ambako
Okay, ubaki.
Yaani
Unakuwa
vyeti
ukashindwe sehemu ambako uhitaji.
hauna haupo kwenye mahesabu yani.
hatua nzuri ni kule ukatokee kwenye kanzidata. Kwa hivi karibuni tutawaita kwenye usaili, wajiandae.
Sawa, kwa kumaliza tu.
Naomba wajiandae, hakuna shortcut.
Sawa sawa.
Usitoe pesa.
Aha.
Wewe pesa yako labda anzisha biashara, au kama unayo nyingi zaidi wape ndugu zako. Usimpe mtu ili akusaidie kuja kwenye usaili.
Sawa.
Maswali mtakayoulizwa ni kulingana na taaluma yako.
Aha.
Kwa hiyo jitahidi ielewe taaluma yako vizuri, tumia teknolojia vizuri, iko update, upate vitu ambavyo current, utafaulu usaili wako.